Wahuni ambao hawakuwa na hata huruma. Na kama kanisa tunashutumu hili jambo na tunasema ya kwamba tutakapokuwa tunatoka hapa, wachungaji tutaweza kuinua mikono yetu na tulaani hili jambo faraghani hapa, ili tuseme ya kwamba no more killing and no more goonism katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kitabu cha Zaburi 33 na mstari wa 12. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kwa urithi wake. Zaburi hii imeandikika na ndugu yetu na mtumishi wa Mungu Daudi, na mambo anayoyasema anayasema akiwa na jambo linaloguzia taifa kama hili letu la Kenya, na anasema ya kwamba blessed is the nation whose God is Lord. Na katika mstari huo wa 12 tunaona ya kwamba nchi ambayo inatambua Mungu kila side, every aspect of the country, if it is prosperity, if it is unity, that country that worships the Lord, nchi ambayo inamcha Mungu, hiyo nchi inaendelea mbele, kinyume na nchi ambayo haimjui Mungu, mambo kama haya yanatendeka. Lakini siku ya leo nataka niweze na hata kupa familia jambo ambalo Mungu aliweka ndani ya moyo wangu, ya kwamba wakati misingi ya kiroho ikitingizwa, ama wakati ambapo nchi inatingizwa na mambo ambayo hamfurahishi Mungu, kuna mambo ambayo yanaonekana. Lakini kwanza niseme ya kwamba mambo manne ambayo nchi ambayo inamcha Mungu, mambo ambayo yanapatikana. Jambo la kwanza, nchi hiyo inatambua Mungu ya kwamba yeye ndiye sovereign over all human system. Mungu ndiye kila kitu, ako juu ya mambo yote. Sometimes we forget ya kwamba Bwana ndiye Mungu ambaye nchi ambayo inabarikiwa ni nchi ambayo inatambua ya kwamba Mungu ndiye Mungu ambaye ni zaidi ya mambo yote, na mambo ambayo tumeyaona, mambo ambayo Daudi anayoyaongea anatukumbusha kwamba earthly power ama nguvu za ulimwengu zinaweza fika mahali na zisahau ya Lord. Bwana anatambulikana, Bwana anajulikana, watu wanamcha Mungu, viongozi wanaweza kumwogopa huyo Mungu kama watatambua ya kwamba Yesu ama Mungu ndiye mwenye mambo yote. Na wakati ambapo nchi inaenda kinyume na mambo hayo na kuweka Mungu kando na kuweka Mungu kana kwamba yeye haishi, mambo mengine maovu yanaonekana. And I want to say this here, ya kwamba God is not a respecter of any person, ya kwamba Mungu ni Mungu na kile ambacho yeye anakusudia kufanyia Kenya ataifanyia hata kuwe namna gani, kwa sababu Kenya sio haiko mikononi mwa wanadamu ama mwanadamu. Kenya iko mikononi mwa Mungu. And as we are seated here, we can say Kenya is a blessed country and the leadership that is there is going to bow down, hallelujah, upon the is a great God. Na kwa hivyo nchi hiyo inapomtambua Mungu, nchi hiyo inakuwa na mambo ambayo ni ya maendeleo. Watu wanafurahia And the Bible says, when the righteous are on the throne, the nation is in jubilation. Wakati wale ambao watu wameokoka, watu ambao wanajua Mungu wakiwa kwenye mamlaka, nchi huendelea mbele. Na hiyo ni kinyume ya mambo ambayo tunayoyaona. And therefore I want to say this, ya kwamba when the country establishes God, wakati ambapo nchi inatambua Mungu, hiyo nchi inaendelea mbele. Jambo la pili, when the nation establishes God, Mungu anakuwa Mungu ambaye ni wa kuabudiwa. Let me tell you today, watu wameenda katika mambo mengi, wameanza kuabudu mambo ambayo sio ya kawaida, lakini neno la Mungu lasema ya kwamba nchi hiyo ambayo inamwabudu Bwana, ambayo inamtambua Mungu, inamweka Mungu akiwa Mungu mtakatifu. Na hiyo blessed nation ama nchi hiyo ambayo imebarikiwa, watu wamechagua na hata kumwogopa Mungu. I'm sorry to say, mambo ambayo yanatendeka kama haya ni kana Mungu haishi. But I want to tell the congregation today, Mungu wetu anaona. Ngai witũ nĩ arona. Ona arĩa mekire ũũ, Ngai witũ nĩ arona. Tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu. Mungu wetu ni mtakatifu, na jicho lake laona mahali kote. Na kwa hivyo wakati ambapo nchi inamtambua Mungu, inaweza na hata kuzingira watu wake, it protects its citizens kwa mambo kama haya. Kwa maana uchungu ambao umo na wazazi na familia na hata wakaaji wa Ol Kalou na eneo ambao hawa watu wametoka ni huzuni kubwa sana. Na wale walifanya hivi, I'm telling you from today, hamutakuwa na amani mahali muliko. Damu ya hawa inalia. Hebu nikwambie, uchungu wa kifo, na wewe uliua na umeketi mahali pengine, umekaa Hilton Hotel ama umekaa mahali wewe unacheka tu unatuona, your day is coming, ya kwamba mtatambua Mungu yeye ni Bwana na Mungu atajidhihirisha, kwa sababu Kenya ni watu wa Mungu. Kenya is a godly nation. Na kama Kenya 80% sisi ni Wakristo, I'm telling you ya kwamba tukiomba huyu Mungu hujibu maombi. God is going to give hope. Bwana ataendelea kuwapa tumaini familia zote mbili, na muwe na furaha ya kwamba Bwana anaendelea na kuwatembelea kila kuchao. And therefore blessed is the nation that has been composed of people who fear the Lord. Watu ambao wanamuogopa Mungu, watu ambao wanajua Mungu wao ni Mungu wa kweli. Ngoja niwaambie, wakati wana wa Israeli waliinukia mtumishi wa Mungu Musa pale jangwani, kuna jambo lilifanyika. Wakaanza kumtusi Musa, wakaanza kuona kana kwamba huyu Mungu aliwaleta jangwani ili waweze kuteseka. Na walipo nugunika, Musa akaenda mbele za Bwana na akamlilia, naye Mungu akasikia ombi, na Mungu akaweza kusuluhisha yote ambao wana wa Israeli walikuwa wanamlilia. Nataka niseme nini? Nataka niseme malilio ambayo yamefanywa hapa Ol Kalou kwa sababu ya mioyo hii, Mungu anakuja kuleta jawabu, kwa sababu upendo wake ni upendo mkuu. He is God who has unfailing love and hope. And it is an invitation for communities to align their morals and justice with the teaching of God's word. Nchi hii na tunaenda kanisani, tunafanya mambo ambayo tunaona kama anampendeza Mungu. No wonder we read the Bible from the book of Acts, inasema ya kwamba na usiue, not Act, Exodus, na usiue 20. And yet we are studying here mbele ya majeneza mawili kuona ya kwamba kuna mtu ambaye hata haogopi Mungu kwa that commandment, don't kill, na endelea na kuua. Mnafikiria mtu kama huyo mbele za Bwana asipookoka, asipoenda mbele za Bwana na aseme asamehewe? But let me tell you, even if you go before the Lord, you'll be able to get the consequences of sin. And therefore God is a God who has righteousness. Mungu ambaye ni mtakatifu na hatuwezi kujificha. Hakuna yeyote ambaye anaweza kujificha. Hata muvae mask, hata muvae nini, Mungu aliwaona. Hata muitwe goons, hata muitwe nani, nyinyi ni wauaji. And the Bible says, do not kill. Jambo la tatu, wakati nchi ambayo inampenda Mungu inamfanya Mungu, yeye huleta deliverance and protection. Analeta ukombozi na analeta na hata kuzingirwa ya kwamba hatutaweza kupata maovu. Wale ambao wanamtumainia Bwana tumeshaahidiwa ya kwamba macho yake inaona kila mahali. Na kwa hivyo nchi ambayo inamcha Mungu, viongozi ambao wanamcha Mungu, hao ni viongozi ambao God gives them deliverance, God gives them protection. And therefore if our country knows that ya kwamba tunamcha Mungu, kama viongozi watajua ya kwamba kuna Mungu aishie, mambo mengine haiwezi kukubaliwa ikafanyike. The Lord remains the shield of that country. Mungu habadiliki. Hata kama hawa vijana wazee wameaga, Mungu habadiliki. Anakuwa Mungu hata wakati kama huu. Na kwa hivyo huyo Mungu atatawala, ataweka ua ambayo itazingira hii familia. And God is going to provide. Bwana ataweza kuleta mambo ambayo mtakaoyaona ya kwamba yeye ni Mungu wa kweli. Blessed is the nation whose God is Lord. Mambo mawili ambayo yanaonyesha nchi ambayo haimchi Mungu vilivyo. Kama tulivyo soma ni kwamba nchi hii inayotumaini, lakini nchi ikienda kinyume na mapenzi yake Mungu, kuna mambo yanaonekana. Kuna ile tunaita lawlessness. Watu wanafanya kile ambacho wanataka. Zamani haungetoka nyumbani, ukiona gari ya polisi tulikuwa tunatoroka kwa sababu ulikuwa unaiogopa. Siku ya leo ni kana kwamba tumekuwa friendly so much ya kwamba hakuna kuogopa, kwa maana yale ambayo tunafanyiwa ni mambo ambayo hakika hata unastahili kujikinga. Ombi langu ni kwamba the nation should be guarded, and even those who are in the authority, they should protect the citizens of this country. Jambo la pili ni kwamba wakati ambapo tumetoka kwenye neema ya Bwana, viongozi hata wafanyi mapenzi ya Bwana, mambo ambayo yanafanyika ni kama ya tunayoyaona mbeleni mwetu. And therefore I pray that our nation, even those who are in authority, are going to fear the Lord. And if they don't fear the Lord, jameni, Bwana Ataweza, he is going to punish them that are in authority if they are not going to honor our living God. When the righteous are on the throne, the nation is in jubilation. Na ninaomba ya kwamba wakati wa leo, ya kwamba wakati huu Mungu atusaidie ili tuweze kujua ya kwamba tunaweza rejesha Kenya mahali pake katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. And I pray that the hope, ile tumaini ambayo imo ndani ya Kristo, ikaweza kuendea hawa ambao wamefiwa, ili Bwana awarejelee. Na mseme kama Daudi alivyosema, blessed is the family whose God is Lord. Kubarikiwa ni familia ambayo Bwana atakuwa mwokozi wake. And therefore today I pray that God who is full of mercy, Mungu ambaye ni mwenye rehema na neema nyingi, atakuwa Mungu pamoja nami. Praise the name of the Lord. Si tuweze kusema, mseme nyuma yangu kwa sababu ni vizuri. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliochagua kuwa urithi wake. We are God's inheritance. Na kwa hivyo sisi ni wa Mungu, na sisi sio wa mtu, sio wa watu, sisi ni wa Mungu. Na kwa hivyo kama tu wa Mungu, basi sisi tu warithi wake. Amen. Na kwa hivyo Bwana aweze kuwabariki when we actually come to our senses na tuseme ya kwamba Lord, wewe Bwana, nataka uwe urithi wangu. Nataka niwe mrithi pamoja na wewe. Nataka maisha yangu uyafiche ndani yako. Na familia ninapoketi niwaambia kwamba nchi hiyo hufanya Mungu mchungaji wao. Familia hizi mfanye Mungu kuwa mchungaji wenu. Zaburi 23 neno la Mungu inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakosa. And I pray today that Bwana awe mchungaji wenu na hamtakosa, kwa maana Bwana atakuwa anawachunga. Haleluya. Wakati huu nataka tuweze, kwa maana tunamalizia pengine, tuwe na maombi ya familia kwa sababu inastahili. Na ninaomba ya kwamba wakati huu ambapo tutakapofanya jambo hilo tuweze kuomba kwa ajili ya Ol Kalou na pia kwa ajili ya nchi yetu. Baada ya mambo ambayo tutaambiwa kuyafuata. Blessed is the nation whose God is Lord. Bwana awabariki.
Tupigie Kasisi Reverend John Kanyi makofi. Makofi mazuri kwa Bwana. Asanti.